Mambo ni aje?
Rebecca, unyamwezi unakuwa mwingi.
Mambo yako vizuri kaka?
3 o'clock. Yani kwa nam.
Kwanza mimi naomba nikupe tano. Unaonekana kaka kama vile jasho la kuku sana.
Leo tunaongelea details.
Details za nini kaka?
Hapa sasa nawataka PCM na PCB waje, kuna vitu vizito.
Details za nini? Nini ambacho unataka kukizungumza?
Mpaka sasa Simba ndo ina magoli mengi.
Mpaka sasa magoli 6.
Mpaka sasa. Mpaka sasa hivi Simba tuna magoli 6 na pointi 6.
Au unajua
Naongea na wanaojua hesabu.
mechi 2
Goli 6 pointi 6.
na clean sheet.
Mpaka sasa hivi Tanzania nzima Rushine De Reuck ana magoli mengi kuliko Mzize. Rushine ana magoli mengi kuliko yule mtoto wa South Africa anaitwa nani?
Yupi sasa?
Yule wa Utopolo bana, wewe mjui nani?
Boyeli.
Sio, achana huyo naye yumo, kuna huyu mwingine anatoka Azam nani?
Nani? Jina limenitoka kidogo, jina
Wewe mjui yule namba 9 kama mtaji, mimi siendelee na interview.
Tuendelee tu kaka, maana sasa majigambo yamekuwa mengi.
Kwa hiyo kiufupi, kwa sababu mjui Rushine De Reuck ana magoli mengi kuliko Yanga wote.
Jina limenitoka sasa. Ndio ilikuwa lengo lako, yaani uwataje tu yaani huko ulikuwa unazunguka.
Rabbe. Sio ni wataje tu. Mimi siwapendi, umenilazimisha.
Yaani huko ulikuwa unazunguka.
Yaani De Reuck ana magoli mengi. Yule mtoto kaenda chooni nini? Mbona jina lake linaondoka? Anaitwa nani yule katoka Azam kaja Utopolo? Fuadi ya Utopolo nani?
Dube.
Kumbe anamjua.
Sasa unasema mchezaji wewe
Mimi siwezi kumtaja, sijisikii.
mfume lelo mwana mfalme.
Sina mfalme, mtoto mfalme.
Mwana mfalme.
Mfalme hawezi kuwa na mtoto mwehu wewe kwenye ligi hana hata goli moja.
Mtoto
Mfalme anakuwa na watoto kama kina De Reuck. Si unanielewa?
mapema sana kaka. Mechi ya pili ujue. Mechi ya pili.
Mechi ya pili tuko juu pale, mimi sasa hivi kuna baridi.
Ulikuwa naye Deroko, lakini
Tuko kileleni. Tuko kileleni. Wewe unafikiri mimi navaa koti napenda?
ulikuwa naye kwenye ngao ya jamii.
Ngao ya nani bwana wewe?
Jamii.
Nisikilize. Kileleni kuna baridi. Watu badilishie. Kileleni kuna baridi.
Wakuweke wapi kaka?
Sasa hivi Simba tunapiga, mara ya mwisho nimehesabu pasi zilikuwa 63. Yaani sasa hivi Simba inapiga pasi zile kaba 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 kaba. Yaani watu wanaacha vilepe tu. Yule mtoto Morris Abraham kama sio kilepe apigi. Yaani visinia tu.
Mambo ya auta tu.
Wewe ushae kula biliani?
Vitu tu.
Wewe ushae kula mandi? Basi kuna mboga fulani zinafanyaga ile mia.
Yeah. Ni kama linamwaga.
Morris kile mpira kipiga ile mia. Mia. Bala walikuja kututegea wachezaji wawili tu, Maema na nani na Uwando, wale walikuja walikaa kama abiria. Lakini timu nzima. Yaani nilikuwa naona tu papa. Na hesabu pasi nikija huku na posti nikirudi goli. Jamani subirini, sijaona mimi mpaka nikaangalia.
Msimu uliopita
Twende na msimu huu. Usitake kuniuliza maswali ya ajabu.
swali linatoka
Twende na hizi mechi mbili, twende na hizi mechi mbili.
sawa, hizo hizo mechi mbili, nafasi ambayo amepata Morris Abraham, unadhani ni ujumbe upi ambao anaupokea Jean Charles?
Rabbe. Yaani Morris Abraham sasa hivi yule ndo Larry Bwalya, yule ndo Miquissone, yule ndo Pape Ousmane Sakho na yule ndo Morris Abraham.
Sasa kaka, mbona unamvalisha wachezaji wengi ndani
Yaani hao wote niliokutajia ndio unapata Abraham huyu.
mmoja?
Tanzania hamna yule. Kazaliwa peke yake. Kule nyuma tumeweka lile golikipa la taifa. Golikipa wa watu milioni 60. Umweke kwenye vijitu 11 si adaka na mkono mmoja. Golikipa unaambiwa Tanzania nzima yuko peke yake.
Mbona sijaiona hiyo mkono mmoja kaka? Au
Sasa watu hawapigi golini, wangenituma hata mimi basi. Hawapigi golini aona Mungu. Alikuwa afanyeje? Mtoto watu likiwekija tu keti ya kisigino kakaa soma gazeti. Kutwa nilikuwa namuona alikuwa kwa Kilima Story anaangalia. Yaani mtoto kaingia na simu pale. Simba la mwanangu, mimi mpira kama huu nikwambie mara mwisho kuona ilikuwa 2022.
Sasa hii Simba ambayo imeanza kutoa burudani katika mechi yake ya pili tu, sawa.
Ndio utaratibu, usiseme imeanza kama tumeanza juzi, ni utaratibu wetu.
Sawa sawa, tunazungumzia msimu huu.
Ndio.
Simba hii ambayo ilikuwa ikizungumzwa kwamba inamhitaji Miguel Angel Gamondi, lakini wakadai wana project naye.
Inazungumzwa au imezungumzwa?
Nasri Nabi anazungumzwa kuwa kuna makubaliano ambayo yanaendelea hivi sasa na klabu ya Simba Sports inazungumzwa.
Inazungumzwa. Okay, sawa. Inazungumzwa. Rabek.
Unaona kwamba kwa Nasri Nabi ambaye yupo hapa nchini, kama haya mambo ambayo yapo kama tetesi yakifanikiwa, Simba itakuwa imepata mwalimu sahihi ndani ya kikosi cha
Mimi binafsi ni muumini wa kocha mzuri.
wewe hapo.
Nabi sio kocha mzuri, sio kocha mbaya. Na sio tu Nabi, kocha yoyote kama ni mzuri anaweza kuja Simba aje afundishe mpira. Simba ninataka boli Matola tu hapo, umeona pasi 100, pasi 70, pasi 70. Tuna misimu mingapi sisi hatujafanya mambo hayo? Yule kaja, yani kaja tuseme kama kalipa mahali hivi afu kaenda kwa sehemu nyingine. Mimi kanikwaza yule lolote limkute. Yule Fadlu.
Yeah.
Lolote tu. Unaendaje na timu? Ngoja nikwambie. Unaendaje na timu pre-season alafu unakuja utatumwaga juu kwa juu?
Na wewe ulikuwa unamsifia na mpaka ukapanda naye ndege.
Nani? Nani?
Wewe si ndio umepanda naye ndege?
Sasa ndio nimepanda na ndege kaja kunimwaga juu kwa juu. Yaani yule mbona azeka nyumba ananiona kesho sasa kiwanja changu.
Mafuta kaka, tajiri huyo.
Mafuta amefanyaje, ana kimuhemuhe yule, ana kifafa, lolote limkute.
Tajiri huyo, mafuta, mafuta kaka.
Kocha sasa msikia yule uwezo wa yule Fadlu na yule Matola.
Fadlu anaingia wanne kwa Matola. Kama unabisha kamuulize Mgunda balaa lilomkuta leo.
Kumkosea heshima.
Yule Matola kina
Matola alikuwepo na bado mkamleta Fadlu. Sasa
alikuwa nyuma, sasa akatoka forward. Ndio unaona zile sambusa zilizokuwa napigwa biliani biliani mandi. Yaani kule ila yule Morris Abraham ule. Hivi mimi sina dada, hebu kwanza nimpigie mama.
Hebu mpige.
Kweli sina hata dada alozaa pembeni nimpe Morris.
Kwani upo peke yako?
Mimi niko na dadangu ashachukua watu.
Ishaolewa. Basi mpe mashosti wa dada yako ambao hawajaolewa.
Simba ndio timu ya kwanza inaongoza ligi. Simba tuna magoli 6 na pointi 6. Beki ya Simba ina magoli mengi kuliko forward wa Utopolo. Nimemaliza.
Yaani mpaka uwagusie Utopolo.
Sasa
Mchezo wa jana, namna ambavyo mwalimu alizungumza mara baada ya dakika 90 uwanja na nini.
kaka pira ogo, kaka pira ogo, pira nini ile pira gimbi. Yaani mimi sijawahi kuona pira bovu kama lile.
Pila gimbi tena. Kwani pila gimbi lipoje?
Kaka, pira kukukuku hilo. Yaani ushawahi kununiana na mpenzi wako ndani, ndo ngingili ngingili unaiona uwanjani.
Anapitia huko anatoka.
Mguu wa mbavu, mguu wa leo, mpaka sasa kama ni huu mpira au kitu gani tena?
Bana.
Pira maharage ngogwe. Pira alieleweki. Kocha kanuna, wachezaji wamenuna, umeambiwa. Utafikiri mnakula pilipili. Muda wote Check hapo.
Kwa hiyo jana ulienjoy.
Mimi mechi nacheza hii hapa, ile timu ukinipa, ile Simba ile ukinipa, mimi hatoki mtu. Simba ile cheza leo ukinipa mimi.
Sasa wewe kama kocha, wewe kama nani?
Mimi kama kocha. Wale wanajipanga wenyewe. Kaka, pale naanza na ukanda wa Gaza.
Ule wa Gaza sasa hivi.
Ukanda ule ni ukanda wa Gaza, sio ukuta wa Yeriko. Ule ni ukanda wa Gaza.
Okay.
Unamweka Kapombe pale, unamweka Chamou Karaboue, katikati unamtia mwenyewe yule mtoto Rushine Deloki. Sura nzuri leo mbaya yule mtoto, mimi sitaki hata kumuona.
Bana.
Hapa juu unamweka Kagoma, yule anaitwa Katakata kijijini kwetu huko.
Okay.
Alafu huku unamweka yule mtoto ananyelenuka kama kaoga mafuta, yule mtoto mmoja aitwa Morris Abraham. Huku unatia Mpanzu, unaambia Mpanzu punguza mawazo. Piga boli.
Sisi pembeni.
Pale katikati pale namba 10 usimwanzishe Awa na mambo mengi, miback pass mingi. Unamchole mtoto Budo kwanza ndio kanichanganya mimi leo Budo. Kwani Budo namba yake sina mimi, Budo amenichanganya, nataka niongee na Mo kuhusu Budo.
Umpigie.
Yaani Budo ana balaa. Sasa yani leo sasa Simba tena tabia hii ife. Simba anatutia lawama.
Lawama zipi?
Maana Budo anatia visu, Morris Abraham anatia visu. Yaani unamshangilia Morris Abraham hujamaliza Budo anafanya balaa. Yaani hujamaliza kumshangilia Budo, Morris anafanya balaa. Basi huku ukiangalia kidogo utamuona
Hapa Simba haijachukua ubingwa, imagine imebeba ubingwa.
hiyo sasa usiimagine, hiyo ni kweli. Hiyo sasa hiyo ni wewe utakuwa mganga una kitu. Hiyo sasa ni kweli tunaenda kuchukua lile kombe. Sasa hivi kwanza tunapumzika timu kubwa. Tuache wachezaji waelewane. Kesho kesho kutwa leo au kesho tunatangaza kocha mpya. Si unanielewa? Tukishatangaza lile kocha jipya sasa ndio utakuja kuliona kuanzia tarehe 30 ile balaa ndio utakuja kuliona hivi. Unaanza ukuta Yeriko hapa. Alafu pale nyuma kwanza anakaa Kamala Tanzania yani tunaambia subiri una majukumu mengi. Si unanielewa? Nchi inakuhitaji. Yule Tanzania wani anadakia watu milioni zaidi ya 70. Umwambie watu 11 kaka wewe mpira unajua hujui. Yule anadaka na mkono mmoja. Sasa balaa ndio litafanyika hapo. Ila mimi sasa yule Budo apunguze, ananichanganya Simba, punguzeni ziraa. Mnatuchanganya, yani sijamaliza kumshabikia Budo Morris Abraham. Sijakaa vizuri naambiwa Rushine De Reuck kamtia mtu kanzu. Alafu sijawahi kuona kocha mbovu kama leo. Mtu apigwa kanzu apigi faulo. Mimi sijaona. Yaani refa mtu anapigwa kanzu anaiacha inapita kama mwenge. Hana kadi. Refa haonyeshi kadi. Kwani zile chenga sio faulo?
Imeisha hiyo.